Idara ya ardhi mkoa, lazima mjitathmini. Migogoro ni mingi na mingine hamuitatui kwa makusudi, au kwa sababu mnafahamiana, au kwa sababu ya kuheshimiana. Wewe sio Abraham Mwandamila Kaswa, umechukua josho wa serikali, umenunua. Kwanza ulilipataje leo? Nani alikuuzia?
Nilinunua kwa watu watatu.
Ulinunua kwa Eric Kasibera Kaserabaki sijui. Eneo la serikali kakuuzia mtu. Mtu mmoja binafsi anauzaje eneo la serikali? Tulitarajia mkurugenzi ndio akuuzie. Wewe umenunua kwa mtu.
Pale Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unakujua kijiji cha Bugwe, unakujua? Nako pia unamiliki ekari 500.
Na kule
Na ulinunua bila kufuata utaratibu. Serikali ya kijiji haina mamlaka kutoa ekari 500. Na sasa wanawakodisha watu kwenye eka 500 hizo wananchi, alafu wanakulipa wewe mazao wanayolima, mnawekea masharti. Yaani umeenda kuwasumbua wananchi. Wewe ni mtumishi wa umma, unaenda kuwasumbua wananchi. Umechukua eneo lao, unawapangisha tena wananchi. Tulitarajia wewe afisa mipango miji ndio ungesimamia wale wananchi wapate lile eneo, uwagawie, wapate na fursa ya kulima, wapate kujikimu. Hivyo wewe na wao nani mwenye shida? Huoni kama watendei haki katika hali kawaida ya binadamu? Umechukua eneo lao, wanahangaika na wana mgogoro na serikali ya kijiji, wewe bado unawapangisha wanalima, alafu na masharti wakupe magunia ya zao wanalolima. Hiyo mbili. Tatu, una mgogoro na mtu anaitwa Michael Mbonabucha, umeng'ang'ania eneo lake, unashirikiana mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi hapa mjini. Huyu anahangaika anatafuta mahali pa kufanya kazi, wewe umesema eneo la kwako. Unaonekana wewe kwa sababu ya kupanga mpango miji kila eneo unachukua tu. Mimi nadhani ungekuwa unapanga maeneo ya watu, kumbe unapanga kwa ajili yako wewe mwenyewe, maslahi binafsi, halafu unachukua ardhi kwa kiwango hicho. Sawa, unaweza kuwa unawekeza, kwa nini usifuate taratibu? Mimi sikuzuii kupata ardhi, safi tu kupata ardhi, kila mmoja anaweza kupata ardhi, lakini utaratibu unaopatia ardhi sio, na unatumia nafasi yako ya kuwa afisa mipango miji. Hivyo unanikumbuka wewe? Tulikutana wapi?
Anakumbuka mwaka 2016
Ilikuwaje?
nikiwa niko mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe.
Ehe.
Nilipokuja katika ziara yako hapa.
Tatizo bado unaendelea nalo.
Hapana mheshimiwa.
Huyu sio mgeni na mie, huyu sio mgeni na mimi, namjua na nilimsimamisha kazi kwa sababu hii hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wananchi wa wilaya ya Nsimbo wanakulalamikia kuchukua eneo, na wao wamechora mchoro wako, hata halmashauri umeikatalia na mchoro wa halmashauri, wewe una mchoro wako na ulishaenda kwa yule wa mkoani ili upitishe mchoro, amekukatalia tu yule. Na kusikiliza bwana, mimi sibahatishi na sijawahi kuonea mtu, sijawahi kuonea mtu. Afisa ardhi mkoa, ule mchoro umepitisha?
Mchoro haujapitishwa.
Haujapitishwa. Ni mchoro gani unaokubalika, ule wa halmashauri ya Nsimbo au wa huyu?
Kwa kuwa sakata hilo lilivyowasilishwa aliambiwa awasilishe michoro, awasilishe mitasari.
Aisha leta.
Sijajua kama ameshawasilisha.
Hajaleta, hajaleta. Na bado analazimisha. Wananchi wanalalamika pale Nsimbo, ana mchoro wake wa eneo hilo, amechora nini anajua mwenyewe. Nyie mmemwambia alete mchoro, hataki kuleta. Wale wananchi, mkurugenzi wako ana mchoro, anataka huo mchoro uende halmashauri, hataki kupeleka, lakini amezuia kila kitu, wala halmashauri isifanye kazi yake. Huyu ni mtumishi wa umma wa aina gani? Huyu ni mtumishi wa umma wa aina gani? Huyu nilimsimamisha Mpimbwe kwa sababu ya ardhi. Leo amekuja Mpanda, amesahau sijui, ameanza tena zile zile. Sasa kwa sababu mimi nina langu na nina uhakika nalo, na wewe unasema kila kitu una uhakika nacho, basi TAKUKURU fanya kazi na huyu pia.
Haiwezekani. Wewe ni mtumishi wa umma, lazima urespekti wananchi hawa unaowahudumia. Usitumie nafasi yako kuvuruga vuruga mambo. Tumia nafasi yako vizuri tu. Mimi sikukatazi kununua ardhi, ni haki yoyote akitaka kupata ardhi apate ardhi. Muhimu fuata taratibu. Na mimi nataka niwaambie watumishi, ukitaka kujenga nunua ardhi, jenga. Ukitaka kulima nunua ardhi, lima, lakini fuata taratibu. Hii ya kwenda unavuruga kijiji eka 500, unakwenda kijiji kingine mgogoro, unamkuta mbucha huyo mbolunucha sijui naye mgogoro, alafu unaenda kuivuruga na halmashauri, unakwenda na mchoro wako. Sasa wewe ni afisa mipango miji wa namna gani kama unaweza kuivuruga na halmashauri tena unaenda kumvuruga mwananchi wa kawaida? Unajua wewe una fursa tena, kwa umri wako bado wewe una fursa ya miaka mingi kabisa, na umesomea afisa mipango miji, planning officer, si ndio? Sasa vipi tena